Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanamke wa Harmonize ambaye asivyo yupo naye katika mahusiano, Harmonize ambaye ni sishikiki sikamatiki kama kawaida. Jana niweza kuwaletea taarifa kwamba bwana, kuna video ambayo Harmonize aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa nyumbani pamoja na huyu mwanamke sishikiki sikamatiki, alafu alikuwa akicheza ile challenge ya I'm single. Alafu Harmonize akasema kwamba pale unapokuwa single basi hakikisha unakuwa na marafiki ambao ni wazuri, marafiki ambao ni beautiful, marafiki ambao wako safi makini, ambao unaweza ukaenjoy nao muda wowote, wakaja nyumbani kwako akafurahi. Unaona bwana, so akasema rafiki yake yeye ni huyo mwanamke. Lakini watu by the way, kwa vile walikuwa wameshatambulishwa kwamba bwana huyu ndo mwanamke ambaye Harmonize asivi yuko naye katika mahusiano, akapigia mstari okay, kumbe bwana asivi mnaishi yote haya, hongereni yenu, hongera kwenu, okay. Sasa huyu mwanamke bwana sasa hivi na yeye kama kawaida wanasema kwamba ukiwa na mahusiano na Harmonize sharti uwe ni mtu wa gym gym. Ukiwa na mahusiano na Harmonize basi lazima sharti uwe ni mtu wa majim gym. Kwa huyu mwanamke pia inavyoonekana ni kwamba naye pia rasmi ameanza gym. Ameanza gym kutengeneza mwili, kutengeneza shape, kutengeneza nini na nini na kila kitu. Ambapo hapa watu bwana amechukua picha zake hapa ameweza kuziposti akiwa gym. Alafu hapa akaja akasema naona akaanza kupelekwa gym. Huyu akaja akasema hivi kwa nini madem zake wote anawapelekaga gym? Huyu akaja akasema kwamba ili wawe wazuri kitandani inabidi wawe watu wa majim gym. Huyu akaja akasema Kajala alikuwa anafanya mazoezi lakini hivi wanawake wote kwamba Kajala alikuwa anafanya mazoezi lakini hivi wanawake wote washamfuatilia, sijui maana gani. Kwa sababu gym zipo kwa ajili ya kila mtu na sio yeye tu. Kuna wengi sana wako gym kabla yake, tena kipindi yeye bado yuko huko Chitohori. Yakaja akasema huyu mtu wa shosho, kwa hiyo hataki umwambie umechoka, akati anataka peleka moto hadi moto. Mwingine pia akaja akasema kwamba ili wa balance kitandani wasiwe walegevu. Kwamba bwana jamaa anawapeleka gym ili wa balance kitandani wasiwe walegevu. Akaja akasema wanapelekwa gym ili yakaja akasema mwenzio anataka puto alipasuke, basi tumpoteze, anajua natural kitu Ottoman, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba finally someone is not single, kwa sababu kwamba ni mazoezi tu kama mazoezi mengine, kwa sababu kwamba wao huwa wanapendeza, wanapenda mazoezi. Yakaja akasema muulizeni, kwa sababu kwamba mazoezi ni muhimu kwa ajili ya show. Kwamba bwana mazoezi ni muhimu kwa ajili ya show. Kwa wale ambao amkafahamu aka kamdada kalivyo kazuri, shape yake nzuri, muonekano mzuri, nadhani tuangalie hapo picha zake mbili tatu ambazo ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram. Naona bwana ndo huyo hapo mrembo, karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi kako simple sana. Hakana mauauau mashepu ya kutosha makubwa. Karembo tu kako simple. Karembo fulani hivi kako simple kama ambavyo kanaonekana hapo. Naona bwana gari yenyewe ndo hii hapa hivi, na hii hapa hivi aliweza kuionyesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari. Mrembo ndo huyo hapo. Huyo hapo mrembo fulani hivi. Ametulia sana katika mahala pake. Ndo huyo hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ya, kama ambavyo kanaonekana hapo. Karembo fulani hivi safi kabisa. Hapo hapo. Noma kweli. Hapo hapo. Tuo fulani hivi. Tudogo tudogo kama Harmonize alivyosema kwamba anapenda wanawake wanene, lakini sometimes pia hata wembamba ni wazuri sana kwa matumizi ya kibinadamu. So hako hapo karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi. Tattoo hapo, ipo tattoo ya kutosha. Karembo fulani hivi.
Ako hapo. Noma kweli. Rembo fulani hivi. Rembo fulani hivi. Yapo mrembo. Rembo fulani hivi safi. Au sio? Nikawa tattoo ndefu sana hapa na nilikuwa najaribu hapa kuizoom ili niweze kuisoma, lakini naona kama haisomeki hivi. Kusomeka inakuwa ni kazi fulani hivi. Naona bwana, naona okay. Najaribu kuitafuta hapa lakini naona ipate inakuwa ni kazi. Karembo fulani hivi kametulia sana by the way. Karembo fulani hivi kametulia sana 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 sana. Naona bwana, tulia sana. Ako hapo. Kametulia sana, karembo fulani hivi safi. Naona bwana kametulia, kametulia, kametulia sana. Kamekaa mahala pake. Kanakimbia kimbia hapo kama ambavyo kanaonekana. Kako safi kabisa. Safi mno katika muonekano fulani hivi amazing sana, au sio? Kwa hapo pia ako hapo rembo fulani hivi kametulia. Kiangalia hapo itatu najaribu kuitafuta lakini naona kama inakataa fulani hivi. Karembo fulani hivi kako safi. Rembo fulani hivi ametulia. Of course. Kila kitu kiko mahala pake yani. Yeah, of course yako hapo. Yako hapo. Kumwambia Harmonize bwana, natumaini uko single tena. Natumaini uko single tena. Sio uko na mimi alafu naendelea kusema oh I'm single. Ako hapo. Ngo fulani hivi kametulia sana ako hapo. Bwana ako hapo. Ako hapo kametulia mno. Ako hapo ametulia sana nini? Yeah. Noma kweli. So huyu hana mashepu makubwa sana. Shepu fulani hivi ndogo lakini safi. Au sio ndogo lakini imetulia safi nini safi kabisa. Kwa hapo of course kako safi sana kwa hapo. Kwa hapo kametulia sana ise, kako safi mno. Tunasema mastaa wanakula vitu. Ndo hivi sasa. Sikia mastaa wanakula vitu sana bwana. Ndo hivi hapa vitu. Mastaa wanakula vitu. Mastaa wanakula vitu, sio vyakula, wanakula vitu. Wanakula vitu na nini, wanakula vitu. So yeah, kalembo fulani hivi ambako kiukweli kako safi sana bwana. Wanasema kwa matumizi ya kibinadamu. Haya bwana, ako hapo. Lembo fulani hivi ametulia sana nini. Ako hapo, ako hapo. Kametulia sana nini da. Noma kweli. Nasoma kitabu gani hapa? Kanasoma kitabu inaitwa The Illuminati 666. Noma kweli. Haya bwana, ako hapo. Ako hapo. Karembo fulani hivi kametulia sana isa. Bwana ya, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini zitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.